Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari unaendelea kututazama popote pale ambapo unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Niseme karibu sana katika zile taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mshambuliaji wa kutumainiwa wa USGN ya Gendarmerie ambaye ni Victorien Adebayor amekiri kuridhishwa na mazingira ya Tanzania tangu alipowasili akiwa kikosi cha klabu hiyo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi D kombe la shirikisho dhidi ya Simba Sport Club. USGN iliwasili Dar es Salaam Alhamisi Aprili 31 na kupata muda kujiandaa na mchezo huo ambao ulipigwa siku ya Jumapili Aprili 3, ambapo Simba ilishinda mabao 4-0 na kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mshambuliaji huyo amesema kwa kipindi chote alichokaa Dar es Salaam Tanzania amefarijika kuwa na wakati mzuri huku akipata huduma nzuri kutoka kwa Watanzania waliokuwa karibu na timu yake ya USGN. Kabla ya kuondoka usiku wa kuamkia leo, ameweza kusema kwamba nimependa sana mazingira ya Tanzania kwa wakati wote nikiwa hapa na timu yangu ya USGN ina watu wakarimu sana. Kwa hakika nimependa kila hatua tuliyokutana nayo hapa, hakukuwa na jambo lolote baya, amesema mshambuliaji huyo aliyefunga mabao 6 kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu wa 2021 2022. Adebayor anahusishwa na mpango wa kujisajili au wa kusajiliwa Simba Sport Club msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa kufuatia kuonesha kiwango cha hali ya juu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa tayari amekwisha kufanya mazungumzo na Try Again ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakimzungumzia sana mchezaji huyo kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika listi ya wale wanne ambao ni wa kimataifa. Huwezi kumwacha Adebayor ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliovutia sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano hii katika uwanja wa nyumbani pamoja na ugenini. Kwa hiyo yeye kama yeye ameweza kukiri kwamba kuvutiwa na mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa lolote linaweza kutokea mara baada ya kuwa mazungumzo na Try Again ndani ya hapa Tanzania. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa kuandika komenti yako na maoni yako. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.